فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Anauliza mwenye kuuliza ya kwamba mwanamke ana mume ambaye mwenye wake wawili, kwa maana yeye ni mmoja katika hao wake wawili. Mke mmoja yuko nchi za Afrika, mwingine nchi nyingine za Arabuni. Sasa anakuwa anakaa huku kwa mke wa Afrika muda wa miezi 6, kisha anakwenda tena Uarabuni kule kwa mke mwingine kwa muda kama ule, lakini anakuwa akirudi huku katika nchi ya Uarabuni, basi anakuja na yule mke wa kule Afrika tena na kumpangia zamu kule kule tena Uarabuni, wakati huko ameshakaa naye katika muda wa miezi 6 peke yake. Sasa je, ugawaji huu wa zamu kwa mke huyu alishakaa naye miezi 6 kule Afrika na huku pia kampa zamu inaendelea, akawa kule heri mpaka mke yule ataporudi Afrika tena mara nyingine. Je, kisheria mume ana haki ya kufanya hivyo kwa kuwa yule ni mwanamke kule ni mgeni, ndo ampe zamu tena kule endelee nayo, au hakuna haki katika hilo? Jawabu ni kwamba bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin alladhi amara bil adli wa naha 'anil dhulmi. Allah mtukufu ameamrisha kuwa na uadilifu na vile vile amekataza kufanya dhulma. Man kana lahu zawjatani au aktharu min ithnataini, mwenye kuwa ana mke zaidi ya mmoja, make wawili au watatu au wanne, basi yajibu alayhi al-adlu baina zawjatihi, baina zawjataihi au zawjatihi, analazimika kufanya uadilifu kati ya wake zake wote, ikiwa ni wawili, watatu au wanne. Wa min alwajibi fil adli taqsimul mabiti, na katika moja ya mambo lazima katika uadilifu ni kufanya uadilifu katika kugawa zamu za kulala. Si zamu za kushinda tu nyumbani, la, zamu za kulala. Wal ulamau muttafiquna ala anna al-mabita yu'tabaru aidan bil layali bil mabiti al-haqiqi. Maulama wanakubaliana kwamba kulala huko au zamu hiyo ya kulala ni kwamba ipatikane katika ile maana sahihi ya asili ya kulala, kwa maana awepo katika muda wa usiku katika kila upande, katika pande hizo za wake wawili au watatu au wanne. Kwa hivyo huyu mwanamume kwa kuwa na mke mmoja nchi nyingine na mwingine katika nchi ya pili, basi analazimika, yajibu alayhi, analazimika an yaadila baina zawjataini fil ayami, ni lazima kisheria aweke uadilifu sawa sawa kati ya wake zake hao wawili. Kwa maana hiyo, akiamua mfano katika miezi 12 katika mwaka akafanya miezi 5 yuko Afrika, miezi 5 mingine yuko Oman, katika miezi 10 mfano ile akaamua kugawa hivyo, miezi miwili pengine hii ikawa ni kazi yake mwenyewe binafsi, ambayo inakuwa tena hayuko zamu ya huku wala kule, au mfano wa hivyo. Akifanya hivyo, basi ikiwa hatodhuru upande mmoja katika pande zile mbili au pande zote mbili, basi atakuwa hajadhulumu. Ama ikiwa atafanya zamu kama hivi, miezi 6 yuko Afrika na yule mke mwingine, kisha akarudi kwa zamu ya mke mwingine huku kwa miezi sita mingine, akamchukua na huyu akafanya tena zamu nyingine zaidi ya miezi ile 6 ya mwanzo aliyompa huku katika ule mji wake, hapo itakuwa amefanya dhulma kwa kuwa kazidisha masiku katika zamu ya huyo mke mwingine ambaye alikuwa naye katika hiyo nchi ambayo amekaa miezi 6. Kwa hivyo lazima masiku yalingane, ila katika hali ya dharura, dharura ambayo haina maana, haina budi isipokuwa afanye hivyo. Na hapo vile vile italazimika kwamba Amlipe mke mwingine idadi ya siku zilizozidi kule ambako kaenda katika hali ya dharura, ila akiridhia mke mwenyewe kwamba mimi zamu yangu au siku zangu kadhaa hizi nakupa wewe, kana yule, kwa kuwa huyu anaumwa mfano, au kwa kuwa huyu ni mgeni mathalan. Kinyume na hivyo, basi mume huyo atakuwa amefanya dhulma, kwa sababu anatakiwa afanye uadilifu katika kugawa siku zake za kubakia kwa wake zake ziwe sawa sawa, ila kwa ridha ya mke mwenye zamu mwenyewe. Tayib, walqaidatu taqulu huna, kanuni nasema hapa ya kwamba haqqul insani la yasqutu illa biisqatihi binafsihi. Haqqul insani la yasqutu illa biisqatihi binafsihi, kwamba haki ya mtu haianguki hivi hivi tu, haiondoki hivi hivi tu mpaka aiondoshwe haki ile yeye mwenyewe, aiangushe mwenyewe haki ile, aikatae mwenyewe haki ile, akampa mwingine haki ile, naam, itakuwa akatoa kwa ridhaa yake mwenyewe. Basi vinginevyo lazima afanye uadilifu. Kwa maana utakuta maulama wema walikuwa wanafanya uadilifu kwa wake zao hata katika mambo ambayo kwamba kufanya uadilifu ndani yake si lazima au si rahisi kufanyika. Kama unapokelewa, tumesikia Sheikh Farhat al-Jabiri hafidhahullahu ta'ala akinukuu kutoka kwa Imam Jabir bin Zaid, kwa maana ile hali yake ilivyokuwa, anasema kana ya'du baina zawjatayhi, alikuwa akifanya uadilifu kwa wake zake wawili Imam Jabir bin Zaid al-Azdi rahimahullahu ta'ala, mpaka ikafikia hatua kana yusawi baina zawjataini fil qiblati, alikuwa akifanya uadilifu sawa sawa manake kati ya wake wawili hata katika kuwabusu, akimbusu huyu mara tatu na pia yule mbusu mara tatu vile vile, hata katika kubla anafanya uadilifu vile vile. Kwa hivyo uadilifu jambo la lazima, na mume huyu akiwa atafanya hivyo kinyume na ilivyokuwa ni haki, atakuwa amedhulumu haki ya mmoja wao. Ni lazima masiku yawe sawa sawa, hakuna kuzidi huku wala kule. Hiyo ndo haki ilivyo. Mume huyu arudi kwa Allah mtukufu na amtake radhi yule mke ambaye kamkosea katika kumdhulumu haki yake, kwa sababu haki ya mtu tumesema kwamba haianguki mpaka iangushe mtu mwenye kwa ridhaa yake. Kwa hivyo afanye istighfari, pia mtake radhi mwenye kuwa na haki hiyo. Hadha wallahu tabaraka wa taala a'lam.